ZABURI 121 kuanzia mstari wa kwanza. Nitayainua macho yangu.
Nitayainua macho yangu hapo sawa. Sawa mwanangu?
Oh yes. Amen.
Eh, hapo tulikuwa nasema. Ehe.
Niitazame milima.
Niitazame milima.
Msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu huu katika Bwana, Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Msaada wangu huu katika nani? Aliyezifanya mbingu na nchi.
Asiuache mguu wako usogezwe.
Asiuache mguu wako. Hapo tu Biblia inasema. Ndio siku ya kwanza Mungu alitupa mafunuo mstari tuuelewe. Wangapi wameshawahi kusikia huo mstari?
Amen. Amen.
Sikiliza, hakuna Mkristo ambaye hajawahi kufikia kwenye sehemu ambayo alikuwa anainua macho yake anatafuta msaada. Hayupo. Hata mimi kuna mahali nafika nasema Mungu, msaada wangu hapo unautoa. Kwa sababu sikiliza, Mungu anapokusaidia saizi hashuki tu mwenyewe kama zamani. Hashuki mwenyewe kwenye mlima Sinai anakuja kusaidia. No, analeta mtu.
Amen.
Ndio tofauti ya agano la kale na sasa.
Oh yes.
Kwa sababu Mungu ameshasema nakaa ndani ya watu. Kwa Mungu alishashuka, yupo, hashuki tena anatoka, lakini yuko ndani ya watu. Kwa hiyo ukihitaji msaada kama hichi kitu Mungu aliye ndani yako wewe haujaelewa anachotaka kufanya, anamleta mtu ambaye naye ana Mungu ndani yake.
Amen. Amen. Amen.
Japokuwa mara nyingine anaweza kaa na Mungu ila akamtuma. Kwa hiyo ndio maana hata mimi kuna sehemu nakuja nainua macho, msaada wangu unatoka, nikimaanisha Mungu, nani umeniinulia muda huu anisaidie kwenye hili.
Amen.
Kwa kila mtu kuna muda anafika anainua macho yake, msaada wangu unatoka wapi katika hili? Nani ambaye Mungu umemgusa muda huu atanielewa hili ninalolifanya, ataelewa ugumu ninaopitia huu. Sawa?
Amen.
Sasa muda huo unapofika, Mungu anatuambia hapa kitu. Usiishie kusema msaada wangu unatoka wapi, utatoka kwa Bwana. Ni kweli unatoka kwa Bwana. Mungu atainua mtu, Biblia inasema atainua watu kutoka mashariki, kaskazini, kusini kukuletea wewe. Lakini kabla hajafanya hivyo amesema hivi, asiuache mguu wako usogee.
Amen.
Kwa Mungu kabla hajakusaidia anaangalia mguu wako. Neno mguu maana yake mwenendo, mwelekeo wako. Kwa Mungu kabla hajakusaidia anahakikisha haribu mwelekeo wako. Mungu hawezi kukusaidia kama kukusaidia kukakuletea mwelekeo mgumu. Umeelewa?
Amen.
Kwa hiyo kukusaidia kwa Mungu anaangalia kwanza mguu wako usisogee. Ina maana kama mwelekeo wako kwa mzuri, changamoto yako, majibu ya changamoto yako yasikufanye ugeuke.
Amen.
Si kama ushawahi kuelewa maana ya mstari. Kwa anasema
Nimekuelewa.